Hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa, yani gari yako yo. Tũgũthiĩ na thibindi ĩrĩa tũrenda kwa raha zetu na maisha yetu. Na tuache kufungwa mdomo tusiongee. Kwani mimi Wamuchomba nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu, mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee, na niongee ukweli. Ukweli ni huu. Sisi watu wa mlima tulichaguana na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes. Tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadanganywa. Tunamwekea kura ya yes sisi wote pale. Lakini ikifika wakati wa kuweka maendeleo, tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunyanyang'anywa zote. Tutigũkua wana rĩngĩ. Nĩ sorry twĩ kanitha no tũtigũkua wana rĩngĩ. Nake mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ithuĩ twamuthurire. Niĩ kwanja ndarĩ kuo ũtukũ. Ile usiku tulikuwa tunachaguana deputy president, watu wa mlima, mimi na Jane Kihara na Koimburi tulikuwa kwa hiyo room. Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni Wamuchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu, hawatapigia William Ruto kura. Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufara. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe. Naomba munikubalie niseme jambo. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima. Wanasema oh, hajui kuvaa. Wanasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea, Gathoni Wamuchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali. Na mnione nyinyi wote, nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga. Twakinya nĩ kũrũĩrĩra haki yetu itũ, tũtiendaga wana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua hakwo ndoro rĩngĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũndũ angĩciara kĩonje aikaraga na kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje areraga kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje ongithagia kĩonje gĩake. Okorwo gĩkĩ nĩ kĩonje nĩ tũkuongithia. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mũndũ ũyũ amũhũre.
Members of parliament, some of them nĩ maraigua thoni na makaigua guoya gũka harĩa ũrĩ, no andũ aya a kĩrĩma aya wako nyuma yako 100% wako nyuma yako kama deputy president. Na kwa hivyo usiogope, songa mbele, tafuta marafiki nje ya Mlima Kenya, lakini kabla utoke nje, hakikisha nyumba yetu ya Gikuyu na Mumbi tumesimama imara na heshima idumu katikati ya age gaps zote.
Nawe umenye nĩ tũkugĩire kwa heri 2027 kura citũ ndũgaciona rĩngĩ. Hiyo tumekataa. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years, ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale.
Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu?
Na hata kuna wenzenu kutoka pande hii wameanza kuwauzia uoga. Watu wanaanza kusema, oh, mkifuata hii maneno mlima huenda ukawa isolated. Ati ile siasa ya 41 versus 1 huenda ikarudi. Msikubali muuziwe uoga watu wa Mlima Kenya. Sisi tuko na nyinyi. This is a national debate. Na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali ingine? Mnaweza hamwezi? Nimesikia Wanguku akiongea hapa. Wanguku, wewe umesema maneno hapa ati hao Kalonzo ametoka Eastern, Wamalwa wako hapa. Watu wa mlima are not short of options, my friend. Mliangalia Western na Wamalwa wa kijana na Kibaki, tuliunda serikali hatukuunda? Mliangalia Eastern na Kalonzo Musyoka akiwa vice president wa Kibaki, tuliunda serikali hatukuunda? Mtu asiuzie uoga. You have friends in Kenya from the east to the west. Na Wakikuyu huwa mnasema pale mlikuwa na marafiki, hata mambo yakiharibika, ruirishoke mkaro.
Kwa hivyo Rigathi, my brother, I really don't know much about you. Truth be said, it's the first time I've sat next to Rigathi. But I admire your spirit of ability to fight. Sasa karibu kwa klabu ya watu ambao wana ujasiri, na kuomba uwe mjasiri kwa sababu ya Kenya, mjasiri kwa sababu ya mlima Kenya. And if you have any doubt, remember the psalmist, King David. We have only one this nation to call homeland, to call Kenya. Whether you are in the mountain ama uko chini ya mlima huko Tseikuru, by village inaitwa Tseikuru. Gachagua, don't be afraid of called a villager. They say all politics are actually local. And if you lose the ground, you have lost it. I'll tell you one thing. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. But we can impeach both Gachagua and Ruto. Gachagua, don't worry. Wachia sisi hii kazi tufanye. Tutafanya, and we will tell them that there is a nation to look after. Story ya Gen Z imebebwa na CNN, Al Jazeera, Radio France International, kila mahali. And it's a revolt, and you cannot stop them.
Sisi hatungetaka tuvunje serikali kwa sababu tuko ndani ya serikali. Na hii serikali jameni, tuliitafuta kwa udi na uvumba. Huyu huyu mgwana aliwekwa cell, hakuwekwa? Si aliwekwa? Akadhihakiwa, akafanywa mambo mengine. Tunawezaje kuacha serikali ambayo tulitafuta? So we have to protect it, and the Bible says, protect jealously, guard jealously what God has given you. And therefore, ukisikia tukiongea, tukisema, tunajaribu kusema, let us protect what we have. And people without a direction, that is what, if you don't know where you are going, you lose it. We are solidly behind our deputy president and the president, and the success of Dr. William Samoei Ruto is hinged upon us supporting our deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye ni mtoto wa hapa, and he has no apologies to make for being born in a village called Wamunyoro in Mathira.
And I want to say, let nobody try to sell us fear that my call for the unity of the Mount Kenya region can lead to isolation. Far from it. In fact, the opposite is true. If we are divided, then we shall be isolated. There is no way you can isolate Mount Kenya when it is united. The purpose of uniting Mount Kenya is to increase our relevance in the present administration. It is also to enhance our bargaining power in future. In fact, my quest for uniting this region is to make sure that this region forever will be part and parcel of any government that will ever be formed. Mimi niko hapo. How on earth? This is our government. This government, we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. Sisi tuko hapo. And I want to say today, the journey for uniting this region is complete. The ordinary wananchi, all of them are speaking one language. Ni ũhoro wa ma. Just few leaders here and there, and we understand. Some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects. Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. But what is important is not the unity around here. Around here, the leaders. The most important unity ni ile ya raia. Na mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Mimi ni mtu ya kusikiza nini? Nimesikiza hii ground ya mlima imeshikana kama simiti. The mountain is one. Nyinyi mtakuja hapa mndanganyane, mnaitwa a few people, mnadanganyana, mnadanganyana. Na hamwezi ongea mkirudi ground mnanyamaza. Because the ground has decided that this unity call is important for this region as part of the national unity. And we shall join other regions. And I have said many times, the fact that Mount Kenya region will be united does not mean we are uniting against Lower Eastern. No. It does not mean we are uniting against the Rift Valley. No. Against Western. No. We are saying be united, let everybody united. So when we meet for a discussion on a table, tunaheshimiana. Kila mtu anasema, ehe, mimi nimekuja. Umekaaje? Nimekaa namna hii. Wewe umekaa namna gani? Nimekaa namna hii. Then mazungumzo inakuwa na njia ya heshima. Tunakuwa na heshima among ourselves. So let nobody be bothered or be worried that the mountain is united. Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know by the way you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana pole pole. This region, we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country.